Yes, bwana, it is another beautiful day hapa 9 ya mwezi wa 4 2019, tunakutana ndani ya chaneli yako pendwa kabisa kwa mara nyingine. Yes, tunakutana kwa mara ya kwanza hii hapa, alafu bado jawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno, ndio inatokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanawishi na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao wanakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanakuwa yanajitokeza. Pointi ya msingi, ombea bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, ndio inatokea alama ya kengele na pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa ni halali yao kabisa kwa uzuri. One more time, 9 mwezi wa 4 2019, mezani niko na story ambayo inahusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Tanzania. Namzungumzia Alikiba, King Kiba, Ali K for real, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Ukiambiwa kati ya wasanii ambao wanafanya poa kiukweli, katika listi yako hauwezi ukamsahau kumtaja Alikiba. Alikiba ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana na ni msanii ambaye ana discipline vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiria ni tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiria. Kama ulikuwa ufahamu, Alikiba ni miongoni kati ya msanii mwenye discipline sana. Unajua zile yasi, ukiachilia tu mbali maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba Alikiba ni msanii ambaye anaonekana anaringa sana. Anyway, tuachane tuna yale maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Niko na story ambayo inamhusu Alikiba. By the way, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, mwaka 2018 Alikiba alifunga ndoa na mwanadada fulani hivi all the way kutokea Mombasa, mwanadada fulani hivi mrembo, unajua zile yasi uzuri anao, ni mwanadada fulani hivi mzuri sana, unajua yes. Alikiba tunafahamu alishakuwa kwenye mahusiano na wanawake kadha wa kadha, na tunafahamu Alikiba kwamba ana watoto wengi, unajua yes. Kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii, na kama wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye huwa unamfuatilia Alikiba, na kama hata umfuatilia Alikiba, by the way, huwa unafuatilia stories zetu mbalimbali punde ambapo sisi unaziweka ndani ya channel yako pendwa. By the way, hiki kitu utakuwa ulishawahi kukutana nacho. By the way, Alikiba wiki kadhaa ambazo zimepita hivi kupitia page yake ya Instagram aliwahi kuposti picha ya mguu wa mtoto. Unajua zile yes, baby mama wake alijifungua mtoto wa kike. Unajua yes, alituonesha tu picha ya mguu, lakini hakuweza kutuonesha sura kabisa ya mtoto wala jina mpaka leo hii. Naomba wetu bado hatujalifahamu jina la huyu mtoto, unajua. So yesterday saa kupitia page yake ya Instagram Alikiba aliposti picha akiwa amebeba huyo mtoto and then akiwa anamnywesha maziwa kwenye vile vikopo fulani vitutu, unajua yes. By the way, Alikiba akawa ameandika alhamdulillah, unajua zile, akiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho amekipata, ama yule mtoto ambaye amejaliwa kumpata kutoka kwa mke wake ambaye alifunga naye ndoa. Yes, by the way, watu wengi wamekuwa wakihaha sana kuitafuta page ya Instagram ya mke wake na Alikiba. By the way, mke wa Alikiba hayupo katika mitandao yoyote ile, unajua zile yes, ni mwanamke fulani hivyo tofauti tofauti na wanawake wengi ambao tumewazoea. Unajua zile yes, kuna wanawake ambao wanapenda kutengeneza maisha yao kwenye mitandao ya kijamii, yani saa hii hapo ungeona kwenye mitandao ya kijamii tayari kumeshawaka moto, unajua zile saa. Kwa upande wa mke wa Alikiba, yes, hayupo kabisa katika mitandao ya kijamii. By the way, mimi nimejaribu kupitia moja kati ya komenti za waja venye ambavyo wao wamekomenti kutokana na kile kitu ambacho Alikiba amekifanya kuposti hiyo picha and then na kuandika neno la alhamdulillah akiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu by the way, lakini pia komenti za waja mbalimbali the way ambavyo wao wamecomment. Yes, by the way, komenti ya kwanza kabisa nimekutana na mwanadada Carol Story ambapo yeye alikuja komenti akaandika hivi: jamani, kapicha katamu haka, natamani nimuone mtoto sura. Anyway, anaitwa Diva the Boss. Diva the Boss by the way tunafahamu ni mtangazaji wa Clouds Media Globe katika kipindi cha Ala za Roho. Unajua zile yes, alikuja kuweka emoji fulani hivi ya kopa, unajua yes, lakini by the way anaitwa Majani 187 ambapo alikuja kucomment kwa kuandika congratulations, unajua zile yes, afu akaweka hashtag Ya God is great, unajua. Yes, by the way anaitwa Queen Elizabeth Michael ambapo alikuja kucomment kwa kuandika hongera sana. Yes, Malkia wa Kingoni alikuja kucomment akaandika tumuone basi sura Prince Kian. Unajua zile, by the way mtoto anaitwa Kian, eh? Anyway, by the way anaitwa Chuga Bwangalax ambapo yeye alikuja comment akasema Mungu ni mkubwa, akamtag official Kiba and then akaandika hongera sana mwanangu. Anyway, anaitwa Baba la Baba alikuja kucomment katika emoji fulani hivi za moto and then akasema safi sana bro. Anyway, anaitwa ni underscore Manda alikuja kucomment kwa kuandika congratulations and then akaweka na emoji fulani hivi za shukurani. Yes, anaitwa huyu anaitwa nani? Oh my god, anaitwa Official Platinums ambapo alikuja kucomment akasema hizo ni kiki tu Ali, umekuwa yaya unalea, mziki umekushinda. Anyway, hayo ni mawazo yake. Yes, by the way, huyu alienda mbali sana, anaitwa Nenge 004 ambapo yeye alikuja comment kwa kuandika brother, najua hizi comment unazipitia kukakoko kimya, wewe tushakuzoea bila hata kuachia ngoma fresh tu, lakini wale watoto wako utawapoteza. Hii style haiwafai ya kukaa kimya bila kutoa ngoma. Ni mtazamo tu. Yes, akamaliza kihivyo. Mr. Misifa akaja akakomenti akasema mabaharia wangapi tunaenda na sisi kuoa nje ya nchi tujuane. By the way, anaitwa Sudi Brown, miongoni kati ya wambea sana. Alikuja comment akasema oho, hivi mkeo ndo hatumii Insta kabisa? Kama yupo Facebook nitumie jina nihamie huko. Yes, akakomenti hivyo. By the way, anaitwa Hat Movich ambapo alikuja comment akaandika hivi tujiandae na miaka 3 ya mapumziko ya kulea. Anyway, yes, ni comment ni nyingi sana, watu wamempa hongera na wengine wamecomment venye ambavyo wao wanawishi kucomment. Pia hata wewe maoni yako pia ya muhimu sana kwa kitu ambacho ametuonyesha Alikiba kupitia page yake ya Instagram, najua zile. Yes, bana, let me send you out next time. Bye bye.